Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wamewekwa ndani kudaiwa dhamana kubwa. Wafanyabiashara wameamua kuchukua sheria ili kuwaambia kwamba tuweze serikali tusikilize.
Sasa ombi lako yani kauli yako nini sasa serikali?
Naomba serikali iweze kutusikiliza sisi wafanyabiashara, kuangalia na hii service levy ambayo kwamba kusema ukweli tukiangalia sisi kwa uelewa wetu hailipiki.
Kwa majina anaitwa Naftali Oteko Oreta. Tuna tatizo ambalo lipo katika wafanyakazi wa biashara hapa Manzese. Tuna shida moja kwamba wafanyabiashara hapa wamekuwa na tatizo ambalo ni la muda mrefu, sio la leo. Yaani ni kitu ambacho kila siku kinajirudia. Wameshaita watu, wameenda wilayani, mara bungeni, mara wapi, lakini mpaka sasa hakuna kilichoendelea. Kama ulivyopita hapo ukaona maduka yote yamefungwa. Inatuumiza sisi kama wafanyakazi kwa sababu watu tunategemewa. Sasa hivi useme kwamba ukitoka hapa utapata pesa ambayo utapewa labda kwa ajili ya mshahara, hujafanya kazi. Sawa. Hapa juzi kuna mtu amekamatwa na sio mmoja, nahisi ni zaidi ya watu watatu wamekamatwa. Wameenda mahakamani, kufika mahakamani wamepelekwa Segerea. Sababu ni service levy. Wakija hapa mkuu wa wilaya anasema kwamba mfanyabiashara asikamatwe wala asifungiwe duka lake. Lakini akitoka yanachoendelea ndo kama hivyo. Mtu anakamatwa, watu wananyanyasika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kama tulioko chini, tukiachana na wazee wenye maduka, sisi ambao tumeajiriwa, tunaomba kwa msaada wa serikali ya Mama Samia atusaidie na tuangalie katika hili, kwa sababu tunashindwa hata kufanya mambo mengine. Umeona? Tunateseka vijana wote hapa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafurahia hili. Mpaka sasa hivi toka asubuhi tuko hapa, hakuna kilichoendelea. Hujui kwamba ukitoka hapo utaishije baadaye. Lakini haya yote yanaletwa na nini? Service levy. Ingekuwa hamna hiyo, tungekuwa sasa hivi biashara inaendelea. Maana kuna watu pia wanakosa huduma waliokuja hapa. Kila mtu ana umuhimu wake, mfanyabiashara anayehudumiwa na mfanyakazi. Lakini kwa vyote zimesimama kwa muda huu. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusaidie na asikilize hili kwamba tunaombi kwa kuomba katika hilo. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Pendo, ni mfanyabiashara. Tumekuja leo, tuna kilio chetu wafanyabiashara ambacho kimekuwa kitusumbua kwa muda mrefu, na tumeshakaa vikao vingi na viongozi manispaa, na hata juzi kati alikuwepo mkuu wa wilaya ya Ubungo, ambapo tulipoongea naye alisimamisha zoezi la kukamata wafanyabiashara mpaka mazungumzo yafanyike, lakini haikuwa hivyo. Wafanyabiashara wamekamatwa na wamepelekwa mahakamani, na zoezi la kuwakamata wafanyabiashara wengine linaendelea kwa sababu wafanyabiashara wengine wameshapewa barua za kupelekwa mahakamani. Ombi letu kwa serikali kuu na kwa Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, serikali yako ni sikivu, tunaomba usikie kilio chetu wanawake ambao tumekuwa tukinyanyasika na swala la service levy muda mrefu. Tunaomba kilio chetu kiende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aangalie swala letu ambalo limekuwa ni zito, halitekelezeki. Tunaomba atusaidie wanawake, sisi tunanyanyasika, tuna mikopo benki, tunanyanyasika, tunahitaji tufanye biashara kwa amani kama rais alivyosema kwamba viongozi wawasaidie wafanyabiashara kodi rafiki ambayo haimuumizi mwananchi au haimuumizi mfanyabiashara, na amesema hataki kodi ya wizi. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tutusaidie kwa ajili ya hii kodi ya service levy ambayo imekuwa ni chachu kubwa kwa wafanyabiashara kurudisha mitaji yao nyuma na kushindwa kufanya biashara kwa uhuru. Lakini pia pamoja na hiyo kodi ya service levy kumekuwa na tozo nyingi ambazo sasa inakuwa ni mzigo mkubwa kwa wafanyabiashara. Tozo zimekuwa ni kama tozo 17, ukiweka service levy, ukiweka manispaa, unashindwa kulipa hizo kodi, zimekuwa nyingi sana. Sisi kilio chetu kwa serikali yetu tulikuwa tunaomba imfikie kila mfanyabiashara mdogo na mkubwa, ili hii kodi tukilipa kila mtu kidogo kidogo itakuwa kodi ndogo kuliko kuangalia wafanyabiashara wakubwa tu. Kuna wamachinga, kuna watu wako uchochoroni hawalipi kabisa kodi ya aina yoyote. Lakini serikali ikijipanga, ikija ikimlipisha kila mfanyabiashara kodi kidogo kidogo, tutachukua mzigo mdogo, lakini tutakusanya kodi nyingi. Yaani tutakusanya kodi nyingi kwa sababu wafanyabiashara wengi watakuwa wanalipa kodi. Ukiangalia mfanyabiashara mmoja tu umpe kodi kubwa ambayo inakula mtaji wake, tunarudisha biashara zetu nyuma. Na ukiangalia wafanyabiashara wengi wameandika barua za kufunga biashara zao kwa ajili ya mlundikano wa kodi ambayo inakula mitaji.
Tunaomba kilio chetu kwa Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wanawake wenzako, utuangalie kwa jicho la tatu. Sisi ndio tunapata shida, wanawake siku hizi ndio tunalea familia, ndio tunajenga familia, ndio tunasomesha familia. Mheshimiwa Rais wetu, ninaomba utuangalie wanawake wa Manzese, tunanyanyasika sana na hizi kodi ambazo sio rafiki katika mitaji yetu.
Kwa majina naitwa Mariam Ali. Kazi yangu nafanya kazi ya kuuza chakula. Kwa leo yani maduka tulivyofungiwa hivi, kwa si ambayo tunaofanya kazi yetu ya kuuza chakula, tunakuwa tunapata shida sana kwa sababu wateja wetu wengi ni hao ambao waliofunga hapa maduka. Kwa maana serikali kwa tunaomba mtusaidie kwa hili. Kama hivi mnavyoona, yani vyakula hapa bado tunavyo hadi sasa hivi, biashara inakuwa ni ngumu yani kwa upande wetu. Watu ndio kama hivyo walivyofunga maduka, yani upande wetu sisi inakuwa ni biashara ni ngumu sana, hatuuzi vyakula, tunarudisha hivi nyumbani. Kwa maana serikali kwa tunaomba mtusaidie yani kwa hili. Ni changamoto sana yani walivyofunga maduka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.